Kwa majina naitwa Kennedy Fred Jonas Mwalingo, ni mfanyabiashara wa pembejeo za kilimo napatikana eneo la Uyole. Pia ni mfanyabiashara wa viazi na vitoa viazi Kikondo na vipeleka Tunduma. Si mwingine na vitoa viazi maeneo ya Ndaga wilaya Rungwe na vipeleka Tunduma. PASS Trust waliniwezesha kwa kunidhamini katika benki ya Equity. Mimi nilikuwa nahitaji mkopo pale Equity, lakini dhamana zangu zilikuwa hazina thamani ya mkopo niliokuwa nauomba. Kwa hiyo PASS Trust wao walinisaidia kwa kunidhamini na kufanya nipate kiasi kikubwa cha fedha niliyokuwa nahitaji. Kabla ya kudhaminiwa nilikuwa ninapata kiasi kidogo sana cha mkopo kutoka benki kwa sababu ya dhamana zangu kuwa na thamani ya chini. Lakini kwa changamoto nilizokuwa nazipata ni kupata kiwango kidogo cha fedha ambacho kilikuwa hakiwezi kunisaidia kufanya biashara yangu ikasonga mbele. Baada ya PASS kunidhamini, nashukuru kiwango cha kukopa kilipanda kwa 100%. Maana yake nilikuwa napata nusu, baada ya PASS kuingia nikazidishiwa mara mbili kutoka kwenye milioni 50 mpaka milioni 100. Kwa hiyo nashukuru PASS kwamba biashara yangu iliongezwa kwa sababu baada ya kupata mkopo nilijitahidi kununua bidhaa kwa wingi, na kwa hiyo nashukuru sana PASS hii mkopo uliongeza ukanisaidia kununua bidhaa kwa wingi. Nimetengeneza ajira zaidi ya watu 10. Naanza upande wa duka. Upande wa duka nina watu watatu, nikiwepo mimi mwenyewe na wadogo zangu wawili, wote tunashughulika, tuko pale. Pili, ukija kazi ya viazi, nina mtu anayetafuta viazi kule na wale wanaoshona wanakuwa na vijana zaidi ya 6 ambao wanakuwa kazi yao ni kuhakikisha vile viazi vinashonwa vizuri kwa ajili ya kwenda sokoni. Pia nina mdogo wangu wa kunifuata yupo sokoni, naye ndio anauza hivyo viazi. Kwa hiyo upande wa ajira naona kabisa kwamba nimeongeza idadi kubwa ya watu nilioajiri. Neno ninaloweza kulitoa kwa wajasiriamali na wakulima wadogo wadogo au wakubwa juu ya PASS. PASS kwa upande wangu nimeona ni sehemu salama kwa sababu nimenufaika moja kwa moja. Mimi ninayeongea hapa ni mnufaika wa moja kwa moja na PASS. Naona PASS wanaweza kukusaidia kutokana na watu wengi, dhamana zetu zina thamani ndogo, lakini ukionana na watu wa PASS wanasaidia, unaweza ukapata mkopo mkubwa. Pia nawashauri ndugu zangu wa huko kijijini ambao wanakopa pesa mabenki mbalimbali, wakiona dhamana zao hazitoshi, ni vizuri kwenda PASS kwa sababu naona kunakuwa kuna faida kubwa. Na hivi hapa ni kupitia PASS yao nimepata kuomba mkopo wa gari. Hivi hapa ndo nashughulikia, naona nitapata unafuu zaidi. Kwanza napenda kuishukuru serikali kwa hapo ilipofikia kwa shughuli mbalimbali zinazowasaidia wafanyabiashara pamoja na wakulima.
Wafugaji, wakulima, mkombozi.